Haji Manara kaka yangu, kumbukumbu zangu zinaniambia nyimbo zote nilizotoa ulinisapoti kwa kuniposti kwenye peji yako ya Instagram, ila hii niliyotoa jana naona kimya mpaka imefika namba 1 on trending, haujaniposti. Vipi kaka, hujaupenda? Na kama hujaupenda labda kuna vitu vya kurekebisha, niambie, maana bado nipo studio video mpaka wewe unisapoti ndio nitatoa. Hiyo ni sauti ya Dulla Makabila, msanii wa Singeli ambaye amekuwa anafanya vizuri na amekuwa ni mfano wa kuigo na nyimbo zake zimekuwa zinaingia trending kama alivyoongelea hapo. Hapo ni waraka aliyomwandikia Haji Manara, msemaji wa zamani wa klabu ya Yanga, akimtaka kaka, mbona hujanisapoti kama ilivyokuwa miaka mingine. Kumbuka tu Haji Manara siku za hivi karibuni ameweza kumvisha pete Zaylissa ambaye alikuwa na mahusiano au mpenzi wa Dulla Makabila. Tangu amvishe pete Dulla Makabila, tumeona katika peji yake au katika ujumbe aliomwandikia Haji Manara amekuwa analalamika, kaka, sioni sapoti yako, sio kawaida, sio utaratibu, sio sawasawa na kipindi cha nyuma, mpaka wimbo umeingia kwenye trendi haujanisapoti. Je, umeusikiliza wimbo wa Dulla Makabila unaenda kwa jina la Furahi? Huenda hujausikia wimbo huu, unaweza kuingia kwenye YouTube channel ya Dulla Makabila na kuweza kwenda kusikiliza pia na kusupport. Lakini pia kuvisha pete kwa Zaylissa na Haji Manara, msemaji wa Yanga zamani, una ujumbe gani? Pia kama shabiki unaweza kucomment na kutuachia ujumbe wako. Lakini pia wimbo wa Dulla Makabila unaupa credit gani, umeusikiaje pia, lakini unamshauri nini kwenye mziki wake? Hii ni Kiswahili TV kutokea AR Asili. Jina langu mimi naitwa Deco Biusi, acha kusubscribe kwa habari zingine mbalimbali. Karibu.